Mteja Mheshimiwa Godwin Kunambi, Mheshimiwa Zakaria Isaya na Mheshimiwa Margaret Sitta wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi niunge mkono hoja za kamati zote mbili. Lakini pili, nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais na sababu ya kumshukuru. Wapo watu wanauliza maswali, kwa nini wabunge tunashukuru sana? Mimi nashukuru kwa sababu nina sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Na ningeomba wabunge wenzangu tunavyoshukuru tutaje na mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais kwenye majimbo yetu. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi hiki mimi nikiwa mbunge wa jimbo la Mlimba na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, vimejengwa shule za sekondari 9. Mimi nikiwa mbunge wa jimbo la Mlimba na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, vimejengwa shule za msingi 16 mpya bila michango ya wananchi. Mimi nikiwa mbunge wa jimbo la Mlimba na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, vituo vya afya vimejengwa 4 na vinatoa huduma vipya bila michango ya wananchi. Na hivi punde tunatarajia kujenga na pale kata ya Utengule. Sasa kwa nini sishukuru kwa mambo makubwa namna hii? Mheshimiwa, ninao mengi ya kushukuru, lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, itoshe kushukuru hayo machache, lakini niende kwenye changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado changamoto kubwa mbili kwenye jimbo langu, na wananchi wa Mlimba wamenisisitiza sana jambo hili niliseme leo. Changamoto ya kwanza ni sekta ya miundombinu, hasa barabara. Barabara za TANROADS na TARURA. Bado wananchi wa Mlimba wameendelea kusisitiza jambo hili. Lakini jambo lingine ni swala la maji, hasa mradi wa Mlimba. Ule mradi sasa umesimama na waziri wa maji kama yupo au naibu waziri wanisikie. Mheshimiwa Rais alikuwa na nia njema kata ya Mlimba kuwatua wakina mama ndoo kichwani. Mradi ule una thamani ya bilioni 7.4 umesimama sasa yapata miezi 6. Sasa najua Mheshimiwa Waziri wa Maji anafanya kazi nzuri. Nadhani katika hili pia ataenda kukamilisha vizuri. Eneo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni eneo la barabara. Na hapa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ni kushukuru, na umekuwa ukiwa balozi wa wakandarasi wa ndani. Wapo wakandarasi wanafanya vizuri, lakini wapo wakandarasi wanatuangusha. Sasa leo nitatoa mfano. Mimi jimbo langu la Mlimba tuna barabara pale ya lami inayojengwa kuelekea makao makuu ya halmashauri. Barabara hii ilisainiwa tarehe 22 Mei 2023. Mkandarasi ni Mary Construction Company Limited. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi huyu alipaswa kukamilisha kazi hii tarehe 23 mwezi Januari mwaka 2024. Lakini mpaka leo yapata miaka miwili mkandarasi huyu hajafanya kazi ile na hana sababu. Hadai chochote serikalini. Sasa huyu mimi naomba ni lodge formal complaints kwa PPRA, nipeleke maombi yangu kwa njia ya mdomo. PPRA na CRB kama wananisikia huko waliko, hatuna sababu ya kuendelea kuwa na wakandarasi wa namna hii wanaokwamisha kazi kubwa inayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nikuombe Mheshimiwa Waziri katika hili pia upande wako tuchukue hatua mapema eneo hili. Ikiwezekana hata leo mkandarasi huyu asimamishwe, ile kazi apewe mwingine, watu waendelee kupata huduma pale Mlimba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nataka nitoe elimu kidogo au ninavyoenda kumalizia kwenye sekta mbili, ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Ardhi, hasa kwenye eneo mahususi la ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa kuwa namfahamu waziri wa ardhi sasa hivi kaka yangu Ndejembi, ni transformative, ni kijana ambaye anataka mabadiliko. Akiwa wizara ya utumishi na utawala bora, akiwa anamsaidia Mama Jenista, nilishauri hapa kwa habari ya mapungufu ya O+. Naamini alimshauri vizuri waziri wake. Serikali ikafanya mabadiliko, ikaachana mfumo wa O+, ikaja na PEPMIS na PIPMIS. Sasa naamini leo ni waziri kamili wa ardhi na ni transformative, atakwenda kupokea haya anayosema leo. Nampongeza yeye, naibu wake kaka yangu Pinda na katibu mkuu, lakini pia na kamishna Messi, huwa anafanya kazi kubwa kwa Watanzania. Mheshimiwa Waziri, na wewe pia nakupongeza. Na kwa kuwa ni transformative katika hili utanisaidia. Mheshimiwa Waziri, bado kuna ombwe kwenye usimamizi wa watumishi wa sekta ardhi. Tengenezeni kanuni au angalieni marejeo kwa mujibu ya sheria. Leo hii mfano afisa ardhi Wa Mlimba anapewa kazi na mkurugenzi wa halmashauri kama ndio kiongozi wake wa karibu anayemsimamia. Alafu vile vile kamishna anampa maelekezo, ana mabosi mawili, anafuata lipi? Sasa kuna mkanganyiko hapa, lazima huu utatuliwe. Lakini mwisho niendeze eneo lingine. Kama taifa mpaka leo hatuna land use master plan, National Land Use Master Plan, mpango kabambe wa matumizi bora ya ardhi wa kitaifa. Na kwa kuwa waziri wa ardhi ameanza kufanya mapitio ya sera ya ardhi ya mwaka 1995, ninaamini atakwenda kwa accommodate ninachokisema leo. Kama taifa lazima tuwe na National Land Use Master Plan, mpango kabambe wa taifa wa matumizi bora ya ardhi. Ardhi yetu hizi kilomita za mraba 950,000, 945,000, hizi zingepaswa kuwa kwenye National Land Use Master Plan. Ardhi ya jumla itengenezwe utaratibu wake, ardhi ya hifadhi itengenezwe utaratibu wake, na ardhi ya vijiji itengenezwe utaratibu wake. Alafu kwenye halmashauri huku, halmashauri zote ziwe na document mbili. Land Use Master Plan, mpango kabambe wa matumizi bora ya ardhi, na Infrastructure Master Plan. Hiyo ni kazi ya halmashauri. Sasa hapo unaingia waziri wa TAMISEMI. Halmashauri zako nchini hazidi 20 ambazo zina Land Use Master Plan. Hazidi 20. Na ukienda majiji yote Tanzania na Tanzania, ukiacha jiji la Dodoma, Arusha ni squatter city, Dar es Salaam squatter city, Mbeya ni squatter city, na alikadhalika na Tanga ni squatter city, squatter city. Why? Na hii hatutaweza kuondoa migogoro ya ardhi nchi hii. Kwa nini? Hawana hizo document na Land Use Master Plan na Infrastructure Master Plan. Na inawezekana kwa kutumia mapato ya ndani. Dodoma tulifanya hayo kwa mapato ya ndani. Dodoma imepangwa kwa miaka kwa eneo lote, ila imepimwa kwa asilimia 70. Na ilifanyika kazi hiyo miaka 3. Inawezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo ushauri wangu, kazi ya waziri wa ardhi kama waziri wa kisekta ni kusimamia hiyo instrument Land Use Master Plan. Alafu yeye anakaa nayo kama na remote control hapa. Anamwangalia mkurugenzi wa halmashauri ya Mtumbo pale. Je, anafuata kilichoelekezwa na wizara kama wizara ya sekta? Hana sababu ya kusafiri sana. National Land Use Master Plan ndio mwarobaini wa migogoro ya ardhi nchini. Asante Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga wewe.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Godwin Kunambi.